Haleluya. Sema amen. Sema amen. Levocatus, twende kwa haraka. Tujiandae. Daudi alafu anafuatia Edina, Daudi alafu Edina. Twende. Nisikie vigelegele kwa Yesu. Aha. Piga makofi na vigelegele.
Kwa Yesu uhakika, kwa Yesu uhakika, uhakika wa kuponywa, uhakika, uhakika wa kufunguliwa, uhakika, kwa Yesu uhakika, kwa Yesu uhakika, uhakika wa kuponywa, uhakika, uhakika wa kufunguliwa, uhakika. O Bartimayo kipofu, Bartimayo kipofu aliposikia habari za Yesu, aliposikia Yesu anapita, alipaza sauti yake, alipaza sauti yake, akamuita Yesu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Walimzuia wanafunzi, walimzuia wanafunzi wa Yesu, lakini alizidi kupaza sauti, lakini alizidi kupaza sauti. Yesu mwana wa Daudi unirehemu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
Bado Yesu wote wakamlipa Yesu nampenda milele, nasema tena Yesu ninampenda katikati ya mabwana.
Komando Yesu, Komando Yesu, Komando Yesu, nampenda sana. Komando Yesu, Komando Yesu, Komando Yesu, nampenda sana. Komando Yesu, nampenda sana.
Yesu, Yesu milele.
Vigelegele na makofi mengi. Aha. Chapa makofi, chapa makofi. Ah. Aha. Chuku, chu, twe. Aha. Nisijasikia kelele, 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 kelele. Ha. Washa moto, washa moto. Aha. Ah, aha, aha, ah, aha, aha, aha. Kelele, kelele, kelele. Ehe.
Majeshi yapi yanakusumbua? Majeshi ya magonjwa yanakutesa. Njoo kwake Yesu ni komando mwema. Njoo kwake Yesu ni komando mwema. Sogea kwa Yesu ni komando mwema. Sogea kwa Yesu, sogea. Sogea kwa Baba, sogea. Sogea kwa Yesu, sogea.
Komando Yesu, Komando Yesu, Komando Yesu, nampenda sana.
Sogea, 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 sogea Baba, sogea mama, sogea, sogea mama, sogea baba, sogea.
Komando Yesu, Komando Yesu, Komando Yesu, nampenda sana. Komando Yesu, nampenda sana.
Aha. Weka makofi. Ah. Nisikie kelele, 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 kelele. Aha. Ha, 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 ha. Twende, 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 twende. Kelele, kelele, kelele. Ah. Aha. Aha. Aba, chuku, chuku, chuku. Ah, we, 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 we. Aha. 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 Weka. Aha. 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 Twende, twende. Nisikie kelele kwa Bwana. Ah, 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 ah. Oha, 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 oha.
Chezea vitu vingine, usichezee komando Yesu. Shetani na majeshi yake yote chali.
Sema amen.
Haleluya!
Sema amen. Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Sema amen. Yesu, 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 Yesu.
Bariki sana, wapigie makofi mengi mengi. Unga hiyo, unga hiyo. Pigia makofi mengi mengi Bwana Yesu, haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele, haleluya. Inua mikono yako miwili, pigia Yesu makofi na vigelegele. Asante studio, asante studio, asante studio, asante studio, kamata studio. Hebu nyosha mkono wako namna hii. Nyosha mkono wako namna hii. Najua hatujasalimiana afu tikisa kama tunasalimiana. Sema amen.
Tume macho Baba uweza na kushukuru. Asante kwa nafasi na muda kama huu ambao unakwenda kuhudumia kwa mtumishi wako leo mpaka mafuta mabichi juu ya roho zetu. Baba, nena naye Mungu wa uzima, enda kumtia nguvu na kila mwana hapa aliyekuja asitoke kwa hasara bali kwa faida, akujua wewe ni Bwana, maana iko siku atakumbuka siku ya leo. Ninakushukuru kwa sababu utatenda kwa kupitia jina la Yesu, amen.
Amen. Kitabu cha Filipi sura ya 2 mstari wa 8. Nasema tena, alipoonekana ana umbo kama la mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwazimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ila kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninazo habari njema juu ya jina lipitalo majina yote. Nisikilize kwa dakika chache kama 10 hivi, hapo nikuache, maana muda si rafiki na muda umeisha. Na mimi nataka nikuletea habari hizi kwa namna hii ya kufuatana na muda wetu tulionao. Nasema Mungu alimwazimisha mno, akampa jina lipitalo majina yote. Chini ya jua yako majina mengi, chini ya jua kunayo majina uliyoyasikia na kuyajua, lakini mimi nakuletea jina tofauti na majina uliyoyazoea. Ni jina la Yesu Kristo linaweza linaweka uhai, linaweka pumzi, linaweka jeuri, linaweka watu wajione wao ni watawala, kwa sababu liko jina lililowekwa kila majina yote, lakini hili jina ni tofauti na majina ambayo uliyasikia. Ni jina la Yesu Kristo peke yake ndilo linalitangaza leo, peke yake ndilo linalihubiri leo, peke yake ndilo linalinena hapa. Wacha nikwambie, nisikilize. Oh, nisikilize kwa dakika chache, hapo nikwambie kinachofuata. Haleluya. Biblia inasema kwa hiyo Mungu alimwazimisha mno, akamkirimia jina lipitalo majina yote, kwa kila Biblia inasema vilivyopo mbinguni vitii na vilivyopo duniani vitii, kwa kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi. Sema amen. Kuna watu wanapenda sana burudani, wanapenda kuchezewa na kuimba, lakini hawaitazami kesho yao, hawaangalii maisha yao leo, hawaangalii watoto wao leo, hawaangalii maisha yao kesho kutwa. Wanajiona kama vile burudani, dunia ni burudani, burudani, dunia haina burudani. Duniani ni wasafiri na wapitaji, hatudumu mahali hapa, tunapita kama Bwana alivyotuamuru kwamba tutazaliwa kisha tutakufa. Mwanadamu anapozaliwa huwa anashangiliwa, lakini akifa wanalia. Kwa maana nyingine unapozaliwa kila mmoja mmoja anashangilia, wanasema ni mtoto wa kike, wengine wanasema tumepata ng'ombe, wengine wanasema ni mtoto wa kiume, wanasema tumepata nyumba. Lakini unapoanza kufa watu huzuni zinaingia, watu wanawaza huyu jamaa anakufa, tuko kwenye nyumba ya kupanga, anatuacheje? Watu wanaanza kuhuzunika, amezaa watoto watano, hana hata mradi hata mmoja, wanaanza kusikitika, watu wanazimia kwenye msiba wako, unasema walikupenda, wanawaza bajeti. Umekufa hujaacha majukumu, umekufa umetelekeza watoto, umekufa bila mipango, umekufa bila kuacha chochote. Lakini nakukumbusha leo, liko jina moja ambayo linakomboa akili, linakomboa uwezo wako, linakomboa utashi wako. Elewa, haleluya. Liko jina moja huwa linakumbusha ujue kesho yako, linakumbusha akili yako ikae sawa, linakumbusha ujue kuna kesho yako. Sema amen. Nilimwambia jana jirani moja, nikakwambia hapa uliponisikiza, nikasema mwanadamu akiwa yu hai Ana kiburi sana. Anapotembea akaona mkono unazunguka, anaona kiuno kinatembea, anaona magoti anakunja, huwa anajionaga walioumwa wote ni wadhaifu, wote wanaolazwa kuwa machokora wote ni dhaifu, kwa sababu yeye ni mzima. Nataka nikwambie wewe, acha kiburi mwanadamu. Uzima ulionao ni wa neema, uzima na uhai ulionao ni wa neema. Lakini nakukumbusha leo kwamba kila pandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukivuna mabaya, siku yako ya kilio kila mmoja atajua. Siku ya aibu yako kila mmoja atajua. Sana niwaambie hivi kwamba unajiona leo ni mjanja, kesho ni siku ya majuto yako. Leo unajiona wewe unafaa, kuna siku ya aibu yako. Lakini nakukumbusha moja, neno moja, wakati bado hujaharibika, yuko mwanaume Yesu, huwa anaokoa, huwa anaponya, huwa anaondoa laana, huwa anaondoa mikosi. Ukimwamini, historia yako inabadilika. Haleluya. Waimbaji wameimba hapa, wengi tunapenda burudani. Hata hapa kuna mwimbaji wetu atakia aimbe, lakini time sio rafiki. Hata kama wewe walitaka uimbe mwishoni, nikuombe tu lazima, mtumishi wa Mungu, umetoka mbali, lakini najua neno la Mungu lina muhimu sana. Watu hao wakipata neno kesho na kesho tutawaimbia vizuri. Hapa tunadili na kizazi cha kesho. Kuna kizazi kiko teuli, kinajiona kinajua kila kitu. Wako umri wa miaka 13, 15, wamepevuka, wanajifanya wajanja. Wacha nikwambie kitu wewe, hata bibi yako alikuwa kijana, hata babu yako alikuwa kijana. Oh, haleluya! Tengeneza CV yako leo wakati bado hujapunguliwa. Tengeneza maisha yako leo wakati jina lako halija expire bado. Unanielewa? Unanielewa? Tengeneza CV yako kabla hujatelekezwa. Jiandae mapema. Kuolewa sio kumaliza matatizo, kuolewa ni kuongeza majukumu. Sema amen. Wacha niwaambieni, kuna watu wanasema nikiolewa mimi nitaenjoy. Wewe waulize wenye ndoa, wanatamani kuziacha, maana ndoa hazikaliki, wanakimbia itopo leo. Walio kwenye ndoa wanatakani kutoka, walio nje ya ndoa wanataka kuingia. Dunia haina mwelewano, huyu anatamani hiki, huyu anapendi hiki. Lakini nataka nikwambie, yuko mtoshelevu, anaitwa Yesu, anaitwa Yahweh, anaitwa Mwokozi. Huwa ndiye suluhisho la matatizo yako. Haleluya! Yeye ndiyo mponyaji, aliniponya mimi. Umeona mwimbaji anaimba hapa analia, usije ukadhani nalialia. Mungu amenitoa jalalani, Mungu amenitoa mazingira ambayo hata nikijiangalia leo ninajikataa. Kuna watu walinikataa, watu walinibeza, watu walinibeza. Wakiniona leo wanasema huyu sio yeye, na mimi nasema sio mimi, ila Kristo anaishi ndani yangu. Nimelipokea jina lililobadilisha maisha yangu, nimelipokea jina lililobadilisha kesho yangu, ni jina la Yesu Kristo. Je, watamani kumjua aliyebadilisha maisha yangu? Alibadilisha historia yangu, alibadilisha mwonekano wangu, alibadilisha sura yangu. Nilikuwa nalia hapa. Unajua huyu dada naimba rohoni, sema amen. Kuna waimbaji wanaimba leo na kama vile tunacheza budagara au tunacheza mangoma, lakini kuna waimbaji wengine wakiimba mbingu zinakubali, mbingu zinashuka. Nataka niwaambieni waimbaji, acheni kuimba kwa mashindano, mtafuteni Yesu aliye juu, mwimbieni yeye, msifuni yeye, mtangazeni yeye. Haleluya! Acheni kushindana. Hii dunia haina urafiki na mtu tena, itakubutua mbaya, tena itakupiga kama mpira wa kona. Wejifanye mjanja, unadunda leo. Tuone wachungaji kama vile tumechanganyikiwa, ila wewe hujachanganyikiwa. Tuone kama vile tunaferi, wewe ndio unapatia. Tuone kama vile tumeishiwa, ila wewe ndio unazo. Wewe kuna siku ya kilio chako, kuna siku ya kiyama, kuna siku ya majuto. Nasema ole wao wanadamu, kwa kuwa mshtaki wenu ametupwa chini, na huyo ameapa kuangamiza wanadamu wote. Suluhisho letu liko wapi? Kwa Yesu Kristo peke yake. Huyo ndiye ana uwezo kuokoa, huyo ndiye ana uwezo kuponya. Aweza ponya familia yako, aweza ponya ndoa yako, aweza ponya biashara yako, aweza ponya ujana wako. Haleluya! Huyu ni mwanaume hapendelei, jina lake linajitosheleza, hachuji wewe, haishiwi nguvu. Yeye ni yeye yule jana na hata milele. Yeye ni Alfa na Omega, aliyeumba mwanzo, aliumba Na mwisho. Aliumba kwa season ya wanadamu, aliumba kila nabii na kizazi chake, aliumba kila toleo na watu wake. Leo tulimaliza shule 2004. Leo watu ukiangalia ajira zilizopo kwenye ofisi mbalimbali utakuta ni vijana waliomaliza shule 2004, 2015 na 16. Hao ndio wameingia kwenye kitengo. Na mimi ambao katika ulimwengu wa roho utaona matokeo mengine, wachungaji ambao tulimaliza shule 2004, sasa tunahubiri injili, sasa tunatangaza neno, sasa tunakemea mabaya. Kama kuna kijana yuko hapa anajikubali, aseme ya, aseme ndio, yuko mwanaume aokoe maisha yako, aokoe ujana wako, aokoe title yako. Dunia ikupende hata kama unaibembeleza. Sema amen. Unaniona hapa nimezaliwa Stimbi, Stimbi, Stimbi village and ago. Haleluya. Nimezaliwa hata Kiswahili chenyewe walitumia nguvu ya imla kutoa kijiji kwenye kichwa changu. Maana kijiji kilikaa kwenye halmashauri ngili yangu ya mipango na plangata na kumbukumbu zote na memory ilikuwa inaongea kilugha tu. Lakini Yesu akasema sitaki ukae katika level za vijiji, nataka ukae katika level za international. Nataka niondoe halmashauri inayopoteza data, nataka niweke antivirus inayoleta mafaili mapya, inayoupdate tena, inayotengeneza sura yako. Huyu ni mwanaume Yesu. Je, ungependa kumsikia? Anakupenda leo, anakuita leo, anakutamani leo. Aokoe maisha yako, aponye maisha yako, aponye kazi yako. Watu wa Mwanza, hata kama mmewazoea wahubiri, mimi nimetoka mbali, huwezi kuniloga, huwezi kunihamisha. Sikiliza, hata kama unasema wachungaji wote wamekuwa used, nini yako yote, mapepo yako yote, makata yako yote itakwambia jina limesajiliwa na Roho Mtakatifu juu. Huyu jamaa sio wa kawaida. Umetoka wapi na unaenda wapi? Wacha niwaambie ninalo jina lipitalo majina yote, ni jina la Mkombozi, ni jina lenye uweza, ni jina lenye neema. Haleluya! Ubarikiwe kamanda. Safi sana mwanaume, ubarikiwe kwa kushangaa na uzao wako. Sema amen. Sema amen. Sichezi na kima nikavuna mabua. Niko kazini, nimeachiliwa. Wenzangu wanaandika kwenye kalamu na daftari, mimi naandika kwa wino wa Roho Mtakatifu. Asema amen. Huyo mwanaume ameniajiri Bwana, ameniita ningali bado sitabunguliwa, wala ukimwi sina, wala malaria sina. Ninalo jina moja la Yesu Kristo, linaponya, linaokoa, linatakasa. Je, kijana unapenda? Inua mikono yako juu, sema ya, sema ndio. Huyo mwanaume akuokoe. Sema amen. Sema amen. Huyu nampenda. Hili jina Bwana lilipoingia ndani yangu likatoa sura zote za village, likaleta international PRS. Sema amen. Ayayaya. Nilikuwa siwezi kuongea hata Kiingereza, nikashangaa yes no, yes no. Oh hallelujah. Nikashangaa mambo yanaanza kubadilika, namba zinabadilika, nikashangaa muonekano unabadilika. Kumbe yuko mwanaume asiyekunywa uji. Wamekukataa, Yesu atakukataa. Wamekubeza, Yesu atakubeza. Hawakukubali, Yesu atakukubali. Hawakupendi, Yesu atakupenda. Oh hallelujah. Huyo mwanaume anabadilisha sura, anabadilisha ujana, anabadilisha title. Yo! Nampenda huyu. Alinipenda kabla wamenidharau. Alinikubali hata kama hawanikubali. Aliniamini hata kama hawataki kubali. Huyu ni Yesu. Je, ungependa kumsikia? Anaweza kubadilisha maisha yako. Anaweza kubadilisha biashara yako. Anaweza kubadilisha watoto wako. Anaweza kubadilisha biashara yako. Huyo ni Yesu Kristo. Haleluya. Kuna mwingine nikisema nimeajiriwa haelewi. Nimeajiriwa na serikali ya mbinguni. Faili langu limeandikwa kwa wino wa Roho Mtakatifu. Kwa kazi special, sema amen. Yani special order from God, sema amen. Yani natembea hapa, natembea kwa alama za Mungu. Natembea katika njia za Bwana. Kama kuna mtu anamuelewa Yesu, wapige kelele leo, maana ni siku ya ushindi, ni siku ya nguvu, ni siku ya kuinuliwa, ni siku ya mabadiliko, ni siku ya neema, ni siku ya maisha yako kwenda viwango vingine. Haleluya. Haleluya.
Sikiliza, Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua unaponiona leo, kuna mwingine anasema ni kama amezaliwa kwa familia ya wachungaji. Kumbe tumezaliwa kwenye familia. Kwanza madaftari lazima wapike pombe, alafu waishindike, alafu watununulie madaftari. Mama akasema ukisahau pombe kesho uende shule na daftari sikupe. Hayo ndiyo maisha tumekulia, na hayo maisha ndiyo tulikuwa tunalalia. Mama wakigombana na baba siku hiyo hamuli msosi nyumbani, maana vyuma vimeumana. Hapa hamwezi kula msosi, hamtoboi unga huko chumbani, mboga ziko chumbani, mmesubiria funguo wamezitwanga, lazima mlale na njaa. Hayo maisha sikuyapenda, hayo maisha sikuyatamani. Yesu akasema unayoona haya, nataka kesho yako usiwe ya majuto, nataka maisha yako usiwe ni mtu wa ovyo ovyo, nataka uwe mtu ambaye ni the peace of man. Leo ninaishi kwenye maono ambayo Mungu alinionyesha, ningevumilia, nikivumilia nitaiona neema. Haleluya. Leo nina ujasiri wa kushusha majini na mapepo viwango wakasome chekechea. Ninalo jina kutoka kwa Mungu. Sema amen. Ukitaka uandamane, andamane. Hii namba sio yenyewe na haipatikani kwa akili za kawaida. Hii namba ni OG toka kwa Bwana. Inaitwa Jembe la Yesu. Majina ya zamani yamenyamaza. Jina linalo sound kwenye masikio ya watu linaitwa Jembe la Yesu. Maana jembe la Yesu ni nini? Yesu ni protector yangu. Kama unataka kunigusa mimi, mguse Yesu aliyeniita. Ukitaka kuniona mimi, muone Yesu aliyeniita. Oh, haleluya! Huyo ni jina Bwana. Lina uwezo kubadilisha historia yako, hata kama hueleweki ukaeleweka. Haleluya, haleluya. Jana tumepiga mapepo, jana tumegonga mapepo, na leo tunapiga mpaka yaende yaombe povu. Yaani leo tunapiga wachawi, yani kama sandele kalawe. Leo tunawapiga za uso, tunawapiga za kifuti, tunawapiga za mbele, tunafunua katakeo, tunapiga pote pote. Wakija kushoto wanapigwa, wakija kulia wanapigwa, wakija mbele wanapigwa, wakija nyuma wanapigwa. Tunalo jina, jina Yesu ni bendera, jina Yesu ni ushindi, jina Yesu ni amani, jina Yesu ni baraka. Sema yo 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 yo. Oh, haleluya! Yuko mwanaume, yuko simba, yuko Jehova. Yeyo. Sema yeye. Oho. Ambia usinywe uji wa moto bila kupuliza, utaungua midomo. Acha mchezo na watu tuliookoka. Haleluya. Dogo unaniona? Haleluya. Songa mbele dogo, una voice ya kuhubiri injili. Na uinjilisti wako huu unaoongoza sifa hivi. Hubiri injili, acha mchezo, dunia imechanganyikiwa. Haleluya. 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 Sisi ndio kizazi cha mtafutao mwana. Wamtafutao nani? Ninataka nikukumbushe. Wangapi wamemaliza shule 2004? Nyosha mkono wako kama uko hapa. Wewe ni best my friend, sema amen. Tulimaliza wote. Nyosha mkono juu kama ulimaliza shule 2004. Nyosha mkono wako juu hivi. Yesu. 2005 nyosha mikono yako juu. Yes. 2004 nyosha mikono juu. 2006 nyosha mikono juu. 2008 nyosha mikono juu. Waliomaliza 98 mikono juu. Haleluya, hawapo. Yesu dada yangu, nataka nikwambie sisi ni season ya Bwana, sisi ni wajeshi wa Bwana, sisi ni makomando wa Bwana. Wengine wanapovuta bangi, sisi tunamtumikia Yesu. Wakati wengine wanakunywa pombe, sisi tumeenda na Bwana. Oh, haleluya, haleluya. Wacha niwaambie, wasaa wa ushindi, wasaa wa kuinuliwa, wasaa wa baraka, wasaa wa kuitakuja jina Yesu. Jina Yesu lilipo, moto wake upo. Jina Yesu lilipo, uwezo wake upo. Jina Yesu lilipo, mamlaka yake ipo. Wanaume wa Yesu waseme yeah, waseme ndio, waseme Yesu anaweza, anaokoa. Mwamini, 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 atakuamini. Yesu amenituma nikwambie, mtu wa Mwanza, mtu wa Bugarika, hata kama rafiki yangu inaonekana naongea kama vile naongea watu wa Mbeya, usijisikie vibaya. Kila mtu amezaliwa na ubini wake, lakini ubini sio tatizo. Imani yako ndiyo baraka yako, imani yako ndiyo mchezo wako, imani yako ndiyo ushindi wako. Kuna watu wengine wanasema Mungu ana upendeleo, waimbaji wazuri ni Mbeya, wahubiri wazuri ni Mbeya. Angalia appearance yao, angalia performance zao, angalia injili yao. Hatuna mchezo, aliyetuita ni Yesu. Hatuna mchezo, aliyetuchagua ni Yesu.
Kazi yake anaiendesha yeye. Mizaa, maneno maneno, tupa kule. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako, unaisikia hiyo? Unaielewa? Linahubiriwa jina, sio la Dabila, sio la Jeba Yesu, ni jina la Yesu. Linaponya, linaokoa na change inarudi. Wacha nikwambie kitu. Nikutangazie mtu ambao uko Bugarika au Igelegele au Pata Mahitaji. Nikwambie wakati wa kuinuliwa ni sasa. Wacha walioondoka, lakini uliyebaki, Mungu amenikusudia leo kubariki. Mungu amenikusudia leo nitamke juu yako. Mungu amenikusudia nikwambie, Yesu ataondoa mateso kwenye nyumba yako, ataondoa mateso kwenye biashara yako, ataondoa mateso kwenye nyumba yako. Hautalia tena, hautahuzunika tena, hautagaragara tena, hautalia tena. Yesu ni mbaba, Yesu ni mwondoa mateso, Yesu ni mwondoa laana, Yesu ni mwondoa aibu. Huyu anaweza kuokoa. Amenibadilisha leo, atabadilisha na wewe. Ameniita leo, atakuita na leo, atakuponya na leo. Yuko Yesu, jina lake linatawala duniani na mbinguni. Wanaomwamini Yesu waseme yeah, waseme ndio, yeye yupo, anadumu wa kuaminiwa. Hata usipomwamini yeye ni wa kudumu na kuaminiwa. Hata usipomkubali, tulia na Yesu, tunadunda, tunacheza, tunaimba, tunaruka. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, jirani, mwamini Yesu, atarudisha ujana wako, atarudisha umama wako. Ngoja nikwambie kitu, unaposimama juu, simama juu kwa miguu yako, simama juu kwa miguu yako, sema naye, simama juu kwa miguu yako. Haleluya, simama juu kwa miguu hapo, sogea hapa, sogea hapa madhabahuni pa Bwana, peleka pale mbele, peleka pale. Kuna kitu ambacho lazima nikuelekeze. Kama injili ya uongo ipo, basi na injili ya kweli ipo. Kama mitume wa uongo wapo, basi na mitume wa kweli wapo. Tumekuletea habari bila kukuomba chochote, lakini mtu atakataa injili hii kwa sababu hajatoa chochote. Yesu alikufa bure, akulipia gharama yoyote mtu, na leo anaponya bure. Inua mkono wako juu, twende studio. Haleluya. Weka mkono wako, anzisha namna hiyo, anzisha, weka mkono wako juu, twende. Anapopunga hivi, punga namna hiyo. Haleluya. Twende, piga kelele, zungusha, zungusha. Sio unasema sio siri, sio siri tena, tena ni wasiwasi. Twende. Sikia. Inua mkono wako juu. Sikia.
Rafiki yangu mzee wa Kimbunga atakuja hapa, nimemwambia nahubiri injili hapa na nitaitanguliza nyimbo yako kama kufanya surprise kwa watu. Kama unavyosikia huyu jamaa anasimama kwenye injili bila kutetea dhambi. Sema amen. Kesho Mungu akitupa neema tutakuwa naye hapa. Nataka nikwambie, tunapokuja kuimba namna hiyo, nyimbo zenye ujumbe namna hiyo, zinazogusa biashara za watu, zinazogusa maisha ya watu, sio kwamba tunapendwa. Kuna watu wanatuchukia, wameapa kutuua, lakini neema ya Mungu inatulinda. Kuna watu wanasema kama vijana wameamua kusema kweli, sisi wazee wetu ambao tunapiga dili na kupotosha watu tutakaa wapi? Tushindane na nguvu za vijana. Lakini tukasema injili ya kweli ipo na injili ya uongo ipo. Leo inakupata popote ulipo, ukitakiwa utumie akili yako, usitangetange kama popo, ili ulinde moyo wako na usalama wa watoto wako. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Sogea hapa niombe. Ambao natamani pia niombe kwa ajili yao. Sogea mbele haraka niombe. Kimbia, kimbia, kimbia. Mji huu una mambo mengi. Haleluya. Sogea, asante kijana wangu, asante. Sogea mama, asante. Sogea ambao mnataka tuombe pamoja naye. Nataka mponye usalama mimi. Sogea mama yangu hapa. Sogea, njoo mama yangu, siogope. Sogea hapa. Haleluya. Wache watoto leo nitaomba nao pia. Hao watoto ndio kizazi cha injili cha kesho. Hao ndio mitume na manabii wa leo na kesho. Tukiwakimbiza shetani atawafundisha mambo mabaya, lakini tukiwaombea Mungu atawekeza madhabahu, atawekeza ukweli ndani yao. Sogeeni ya mama, sogezeni binti zangu. Mungu awaponye na watetee. Dunia haina urafiki na wewe, Yesu ndiye anakupenda. Nyosha mikono yako juu niombe kwa ajili yako. Haleluya. Haleluya. Asante. Kama kuna wagonjwa pia walio na shida ya kuombea, tamka kwa ujasiri kabisa, sema Bwana Yesu, na kukimbilia wewe, nisiaibike milele.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Nakukimbilia wewe, usiaibike milele.
Naomba uniponye, naomba unisamehe,
Naomba uniponye,
Naomba unisamehe.
ondoa dhambi na mawazo mabaya.
ondoa dhambi na maradhi mabaya.
Leo hii nimesikia na nimekubali na nimeamini yuko Mungu awezaye kunijua kuliko mwanadamu yote.
Nimesikia, nimekubali, nimekuamini,
Nami kama mtumwa wako na mtoto wako ninakukimbilia nisiaibike.
Nami kama mtumwa
nisiaibike.
Naomba Yesu, okoa ujana wangu, okoa maisha yangu,
Naomba Yesu, okoa ujana wangu,
kwa maisha yangu.
maana shetani hanipendi.
maana shetani hanipendi.
Ndio maana nimekukimbilia Yesu.
Maana nimekukimbilia Yesu.
Naona maisha yangu yanaharibika itwapo leo, sijafanikiwa chochote mpaka muda huu.
Naomba maisha yanaharibika, ijapo leo sijafanikiwa chochote mpaka muda huu.
Nimegundua shetani ana mpango wa kupoteza maisha yangu.
Nimegundua shetani ana mpango wa kupoteza maisha yangu.
Leo hii ninakukimbilia Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Leo hii nakukimbilia Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ninaokoka.
Ninaokoka Yesu, karibu moyoni, unipande kama upendo.
Yesu, karibu moyoni mwangu, unifanye upya kama upendavyo. Roho Mtakatifu anibadilishe maisha yangu, aokoe ujana wangu, aokoe ubinti wangu.
Roho Mtakatifu anibadilishe maisha yangu, aokoe ujana wangu, aokoe ubinti kuanzia leo.
Kuanzia leo, Yesu, karibu ndani ya roho yangu.
Yesu, karibu ndani ya roho yangu kuanzia sasa.
Kuanzia sasa ninakataa magonjwa na utumwa wa giza na kila udhaifu ndani yangu uondoke.
Nakataa magonjwa na utumwa.
Yesu, niponye. Yesu, nitakase. Yesu, niokoe. Asante kwa kuniokoa. Shika tumbo lako naomba.